Sense to me. Nawaambia ukweli. Nimeposti picha yangu mwenyewe, nimekaa huko mwenyewe na upepo wangu wa bahari. Wewe unakuuma nini upepo wangu mimi? Napata upepo na mimi. Naogelea mimi. Wewe unakuja unaniambia kabisa. Kwa hiyo mnajua suspension kwamba mtu ambaye ajui kwamba kufungiwa ni kipindi ambacho mtu anajifunza matatizo yake. Hujawahi kupata suspension shule? Mimi nishapata suspension, nishafukuzwa nyumbani, yani hizi ni zote ni, they make me who I am. Trust me, they make me strong. Those lessons make me who I am. So stop telling me every time umefungiwa, umefungiwa, umefungiwa. Najua dear, I know. Kwani nimeomba show au mwana nimekuambia na perform sehemu? I'm living my life. Kwa nimefungiwa, I have to stop being me, nikae ndani. It's not what you want, au? That's what you want. No dear. Mimi ni Mtanzania huru mpaka huru tena tena huru pia. I'm in peaceful country. Oh, I'm sorry. Stop saying that shit to me again. Umefungiwa najua, yani naelewa. Kwa hiyo sasa tunafanya unanifungulia? Yaani ukiniambia umefungiwa, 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 umefungiwa. Sawa sawa ulivyofungiwa, kwamba ndo nitafunguliwa au? Au ndo utanisaidia kulipa fine? Yaani it doesn't make sense to me. Unanielewa? Sio, yani sio nyinyi, sio sisi mna yani comment kila muda, kila muda, kila mtu. Kumbukeni hata chizi naye ana akili, ndio maana kuna muda utumbo wake una sense, ana njaa, anaenda jalalani anatafuta cha kumpa yani I have a feeling so hata chizi ana hisia, ndio maana ukuta mtu hajielewi ila amebeba mimba. Aliipataje mwenyewe haelewi. Unaelewa? Kwa hiyo acheni kunifuatilia sana. Is that it doesn't make sense to me. It doesn't make sense to me. Right? It doesn't. Sio wa kwanza walifungiwa kina Roma, wamefungiwa kina Neo, wamefungiwa kina Snura. Wasanii wakubwa wote walikuwa strong leo. They go through this, it's a katiba, ni kitu kilichokuwepo pale, kitafanyika tu kwa mtu yoyote. Sijui umesababisha nini nini. Jamani, jamani, sijisikii vizuri especially mkiongea sana hivyo vitu. Havinifurahishi, havinifanyi nijione mimi ndo mimi, havinifanyi nijione vyovyote. I just feel bad. I just feel very bad. That's it. Sijisikii vizuri kwa sababu kutoa mambo mnayojua nyinyi, hamjui mimi napitia vitu gani. Na hii ni Januari. Kumbukeni ni nini? Ni Januari na ndio imeisha. Kwa hiyo maneno ni mengi kuliko hela. Alafu mimi maisha yangu siwezi kuja kuwapa nikamwambia jamani sijala leo. Jamani sijui hivi. Jamani tuendelee kuigiziana tu, kila mtu anione niko sawa. That's it. Yaani neno yangu kuna show tu, niko swimming, nimetoka na kunywa hiki, nimetembea na makeup kwa sababu sinunui makeup, sinunui mawigi. Viko nyumbani dear, I look okay. But you can read myself all my life for seeing on Instagram ukaamini basi haya mawigi yamewekwa kwa ajili tufiche nywele. Makeup zimewekwa tufiche uso zetu za baba zetu ili tuwe wengine. Ndio hicho. Na hata stress unaweza ukaikava pia isionekane kwa mtu. Kwa lazima nikionyesha nyinyi na stress, nimefuta picha zote, sifanyi kitu, siogelei, niko ndani. Jua hili nilivyo sina AC nyumba yangu mpya, nafanyaje? Nyinyi mna kichaa. Instagram mnasababishaga vitu watu matatizo matatizo. Mimi mtu anasababisha matatizo. Sasa na mnanisababisha tu stress ndogo ndogo ambazo hazina, yani sio important, na stress kubwa kubwa tu za kuhusu. Ushakuwa na stress ya kupola benki kubwa kubwa, yani stress kubwa kubwa. Unataka kunipa stress ni ya kuanza kuchambana Instagram. My dear darling, tuangaliane hapa, tuonane tu. Mimi nimechoka tena, na nikichokaga mimi naongea hivi, umenielewa? Kama mwelewi mtu akichoka, mimi nitawaelewesha anachokaje. Sitaki kufuatiliwa, sipendi kufuatiliwa yani. Okay, mpaka unajua kwa sasa naanza kula, kuna vitu unaweza kusema nyie, kwa nini Vanessa kaacha mziki? Mimi mwenyewe binafsi I felt the same thing, lakini nitakula nini? Haya ndo naacha huko kuimba. Kwa hiyo nimekubali kufanya kwa muda huu, sio mimi, mimi sio mwanamuziki kwa muda huu. I'm nobody to you. Stop judging me. I have to live my life. I have to fight for my own. Na mtoto nyumbani, shoga yangu. Huo muda unakuwa unapiga domo lako na mtoto nyumbani. Na gari inahitaji mafuta kila siku. Na kodi, na bili ya umeme luku.
Sijui na kwa hiyo mama, nina stress nyingi kutoa hizi komenti zenu ushoga yangu, naomba mniache, I'm tired. Did you know someone say tired? Kama mnahisi ni kitu kizuri kwenu, sio kitu kizuri, mnaweza mkasababishia. Yani mimi I'm that strong person, hamwezi kuniua, you can't kill me, ila mnaweza mkamsababishia mtu msongo wa mawazo, mkamsababishia mtu anxiety, mkamsababishia mtu akajiua. Yani ndugu zangu na Maila, sitia mawazo madogo madogo haya, umenielewa? Mi naenda kunya zangu mbele pia. Siwezi kumtukana mtu yoyote. Yaani unajua mimi ni mtu ambaye nimejua ndio nimekosea. Kwa hiyo mimi niko kwenye mambo yangu. Umeelewa? Kila kitu kina mahala pake, right? Sasa wewe kuni remind every time every time. Kila mtu anakosea ili ajifunze, sio kukumbuka makosa yake. Sijui unanielewa? Kwa kuniambia kila saa hamnijengi. Hata kama ndo mnanipenda, si kama mnanionyesha mnanipenda sana kuliko mama yangu. Naambia ukweli. Au si kama mnanitia hasira nione walionifanyia hivyo wamenikosea, no. Sija yani unitia hasira zozote. Nimechoka yani nimechoka. Kwa sababu nataka mmezoea ni hapa Insta nilie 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 nilie. Mnanipa nini tishu? Au ndo mnanitumia la kula kesho? Mnanichosha yani. I have to focus on myself right now. I need to do better things. Kwa hiyo kunifanya hivyo kwanza kutaka vita vya mitandaoni na watu ambao hata sijai kukutana nao wala sina plan. Sina hata uhakika kama tutakutana na nyinyi au kama ndo nakufa kesho sijui au nyinyi. Hamna mtu mwenye kukaa na maisha ya mwenzie hapa. Kila mtu anakaa na maisha yake. Kila mtu anajitafuta mwenyewe. Kwa hiyo jamani, tupeane nafasi. I need a space. I need to live my life. Miezi 6 sio midogo, mtu anapata mimba anaweza akajifungua njiti. Kwa naomba mniache. Mmenielewa jamani? Yaani sasa na mtu hapana, mimi sijaua mama. I have a life to live.